Welcome to another episode. Leo tunaongelea mambo ya mahusiano, especially long distance relationships. Do any of you guys have people, girlfriends, boyfriends ambao wako nchi nyingine? In 2025, long distance relationship, is it still a thing? Does it work? Because hata ukiwa na mtu wako kwenye the same city, it's still so stressful. Let alone mtu wako awe thousands and thousands of miles away. But I still see some people doing it. I just don't understand how. And we know stories, we know how these things end. Kila nikiona long distance relationship, I go, I have seen this movie before. Let's go to the episode. Don't forget to like and subscribe and let me know what you think about long distance delusions.
Kwa long distance relationship kwanza inahitaji commitment ya hali ya juu, inahitaji uvumilivu wa hali ya juu, inahitaji communication ya hali ya juu, na lakini na bado vyote hivyo vinakuwa havitoshi kwa sababu kuna muda unafika, yani unatamani kumbusu mwenzio, unambusu vipi?
Yeah.
Unaingia kwenye simu unatokezea nchi nyingine aliyoko, haiwezekani.
Ndio ile wanasema out of sight, out of mind.
Ehe, kwa hiyo inabidi yani kama inatokea ni lazima kuwepo na commitment ya hali ya juu sana, na pia kuwe katika wakati mfupi. Sio long distance relationship inachukua mwaka, miaka 2, miaka 3, jamani, miaka 4. Eh, I say,
So unaongelea miaka 3, miaka 4 hata mjaonana, nyie mnaongea kwenye simu tu.
eti jamani, what is that? Alafu unakuta mtu eti mtu
But kuna watu wanafikiri, kuna watu wanafikiri that works. Kuna watu wanafikiri, I know wanaume ambao wako Marekani ambao wana mademu zao Bongo, wako huku miaka 2, miaka 3, hawawezi kurudi TZ, ila wanakwambia mi na demu wangu Bongo anaongea naye kwenye simu kila siku.
eh, mm, mhm, mhm,
In back of my head I'm like, huyo demu wako sio demu wako, ni demu wako hypothetically, kichwani kwako unafikiri ni demu wako, ila huko aliko she's not just sitting there waiting for you.
mm. Na tuangalie na upande wa pili hapo. Umemwongelea mwanaume peke yake na umeongelea ubaya wa upande mmoja. Je, na huyu dada aliyeachwa Tanzania, huyu dada aliyeachwa huko, naye anatakiwa kuwa 100% sure kwamba boyfriend wangu yuko Marekani na tunaongea kila siku na soon tutaonana, au na yeye pia anatakiwa kuwa na mawazo kwamba huyu mwanaume sio wako, yuko Marekani huko kuna watu kibao, kuna wadada wengi, inawezekana naye ameshapata mwingine.
No, naweza nikaona kwa nini mwanamke atakuwa delusional. Mwanamke anaweza kuwa delusional enough kwa sababu akilini kwake, sio wote, I'm not saying wanawake wote, wanawake wengine wana ile kusema boyfriend wangu yuko nchi fulani, ni kama kistatus fulani hivi kwa baadhi ya wanawake.
Mhm.
Wakikwambia, ah, mimi na boyfriend wangu Ujerumani, they think that's a flex. So kwa mwanamke anaweza aka hold longer kwa sababu kichwani kwake anafikiri, oh, namsubiri boyfriend wangu yuko Marekani.
Mhm.
So I can see the delusion kwenye upande wa mwanamke.
Mhm.
Upande wa mwanaume I don't understand kwa sababu sijui niseme ni trust issues za kwangu mwenyewe. I cannot trust kwamba una mwanamke Tanzania miezi 6 hujamuona.
Kwa hiyo Andrew, hakuna long distance relationship ya Mtanzania labda na mtu ambaye yuko Mozambiki au mtu ambaye yuko sijui nchi gani huko mbalimbali, Sudani huko.
Yeah. Look, kama uko Tanzania na mtu wako yuko Sudan.
Je, pia nenyewe hiyo inakuwa ina delusion?
No, no, no. Kama tunaongelea inategemea distance gani, Shena. Kama mtu yuko Uganda ama yuko Kenya, alafu mko kwenye mahusiano, weekend hii nikiamua kusema, ah, unajua nini, ngoja nichukue flight, it only takes 3 hours kukufikia, si ndio?
Mhm. Mm. Mhm.
Yani decisions tukidecide kukutana kama hakuna hassle, hata kama mtu yuko South Africa, Shena, mkiamua tu wenyewe kusema, you know what, weekend hii tukutane, mnakutana.
Mm. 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 Okay.
Kama mtu yuko nje ya Afrika, hiyo decision ya kukutana amuifanyi tu.
Mm.
Shena, tu kwenye simu tunaongea, tumemisiana ni nini, ah baby, unajua nini, nataka nikuone weekend hii.
Mm.
You can't see me kwa sababu niko Ulaya ama niko Marekani, ila kama uko South Africa, uko Kenya, uko Uganda, oh, nataka kukuona, okay, ngoja tuangalie flight ni shilingi ngapi.
Mm.
Oh, actually kuna hii hapa iko cheap.
Mhm.
2-3 hours over the weekend mnaonana.
Na kuna ile sasa hizi nchi za mbali kuna ile mnaanza kuangalia visa, mnaona haviwezekani.
Nachongelea ni this it's too much, it's too much, it's too much.
Mm. Mm.
I'm not saying hamna long distance za hivyo zinazofanya kazi, zipo. There's people ambao wanatoka nje ya nchi, wana keep the same woman ama the same man. At the end of the day tunaona wanaoana and they live happy ever after. Stories za hivyo zipo, but stories za long distance nyingi ni mbaya. It's just bad. I can give you one. I got like 10 of them. I can give you one story.
Aha. Mhm.
This guy won't mind me telling his story kwa sababu ni mshikaji wangu.
Mhm.
Actually, yeah, he won't mind. Hatamtaja jina.
Mhm.
So jamaa alikuwa anasoma China, MTZ.
Mhm.
Alright.
Mhm.
Alipokuwa China alikuwa na demu wake MTZ. Huyo demu wake naye yuko China. Okay?
Mhm.
So ni wa TZ wote, wanasoma chuo China, and then wamekuwa pamoja for like 4 years ama 3 ama 4 years, sawa.
Mhm. Mhm.
So, ni wale ni couple ile ya moto, you know those people ambao chuoni, chuo kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa mwisho wako wote.
Mhm. Mhm.
Yeah, walikuwa that type. Then jamaa akashinda green card, akacheza green card lottery akiwa China, so akashinda green card akaja Marekani.
Mhm. Mhm.
Demu wake alivyomaliza chuo akarudi TZ. At that time jamaa anakuja Marekani, bado wao yuko kwenye mahusiano na huyu msichana.
Mhm.
By the way, kutumia dem na msichana, is it bad kusema dem siku hizi? I don't know.
Sema girlfriend wake.
Girlfriend wake, yeah, sorry, lugha yangu ni ya mtaani sana.
Ehe. Sema girlfriend wake. Ehe.
Yeah, girlfriend. Okay, jamaa yuko Marekani, ameshinda green card, kaja Marekani, girlfriend wake karudi TZ. Mapenzi bado ni moto, sawa.
Mhm.
Jamaa anaongea naye kila siku, good night, good morning, all day kwenye simu. Mwaka wa kwanza jamaa yuko huku. Now, I became friends with the guy.
Mhm.
He's a nice guy.
Mhm.
Siku ananiambia kuhusu mtu wake, nikamwambia, oya, kwa hiyo unasema girlfriend wako yuko Bongo na unasema ndio, yani ndio mtu wako kabisa.
Mhm.
Mi nikamwambia, look man, ningekuwa wewe mapema ningeua tu msala ni ajijue mwenyewe na wewe ujijue.
Mhm.
Jamaa akasema, oh, niko naye siku nyingi toka China, yani chuo kizima niko naye. Nikamwambia, yeah, I know man, ila statistically distance ndefu hivi kwa kwenye mapenzi, either ukubali mko wanne ama
Kwa nini wanne lakini Andrew?
wanne, kwa sababu kule msichana atakuwa na wawili au watatu, na wewe huku utakuwa peke yako ama utakuwa na mmoja. Wewe ukiwa na mmoja huku na yeye akiwa na mmoja kule, au ni wanne. Yeye akiwa na wawili kule, kwa hiyo wako watatu na wewe mmoja huku, still bado mko wanne. So nikaambia ama ukubali mko wanne ama watano, then hautaki tu kukubali ama vipi?
Ehe.
Anyways, let's make a long story short. But I'm saying jamaa alikuwa in love.
Mm. Mm.
So picture this. Shida sio kwamba watu wana fall out of love. Jamaa yuko in love. Jamaa anampenda kweli msichana wake.
Mm.
Okay. Jamaa akaniambiaje? Anataka kwenda kumsurprise. Kwa sababu remember ana green card, kwa hiyo kusafiri kwake sio shida.
Mm. Mhm.
Which is a point above. Kuna watu ambao okay, kuna hizo long distance ambazo hauna hata njia ya kusafiri hata kama ni mbali.
Yeah.
So when unategemea one day, one day nitasafiri.
Mm.
Huyu jamaa he can travel anytime because ana green card.
Mhm.
Akanambia, mwanangu sasa nataka nimsurprise tena, nikawa nampa recommendations za kuna sehemu naenda Mombasa. It was so nice.
Mm.
I was giving him recommendations sehemu ya kumpeleka mwanamke wako, vitu kama hivyo. Jamaa anafanya surprise trip kwenda kumsurprise girlfriend wake huko huko mpaka hapo.
Mhm.
Okay.
Mhm.
Alrighty. Kafika da, hamwambii kwamba anaenda.
Mhm.
Na uje, okay, huyu jamaa yani wako kwenye stage ambao kwao mwanamke wanamfahamu, Na huyu mwanamke kwao jamaa tayari wameshamfahamu.
Mhm.
Jamaa kapanda zake ndege, kaenda kumuona bebi wake, kafika airport da, ndo kampigia simu kwamba nipo da, nimefika da, njoo nichukue.
Mhm.
Dem, girlfriend, sorry. Girlfriend okay, at this point nothing crazy. Yuko surprised, oh my god, oh my god, I can't believe it, umekuja. Okay.
Mhm.
Kaenda kumchukua airport, wamechukua hoteli.
Mhm.
Jamaa hata hajawaambia kwao kama anaenda Tanzania. Kwa hiyo ni strictly kwa ajili ya girlfriend wake.
Mhm.
Already fast forward, wameshakutana, wameshaenda dinner, wameshaenda kunywa pombe kidogo, wamerudi hotelini. Wako hotelini kwenye saa 8 hivi usiku ya Bongo, saa 9,
Mhm.
probably saa 10, jamaa ananipigia simu. Jamaa ananipigia simu, anavyoongea ni kama unashasikia mtu amemaliza kulia alafu anaongea na wewe, you can tell amemaliza kulia.
Mhm.
Namuuliza, oya vipi? Anasema, mwanangu, huwezi amini nilichokuta. Huyu msichana, let's say msichana jina yake ni X.
Mhm.
Nimechukua simu ya X kwa sababu niko nayo hotelini hapa. Nimechukua simu yake, alikuwa hajaweka password kwa sababu kalala sasa hivi. Oh, alikuwa amelala. Nimechukua simu yake nikaangalia message mwanangu niliyoyakuta huko, anaongea na wanaume kibao. Nikaingia Instagram, huko ndio kabisa, yani anaongea, kumbe anakutana na wanaume hadi kuna hela fulani, kuna hela wanamtumia, kumbe anatumia vivana vyake.
Wait.
Then nikaingia Snapchat. Nilivyoingia Snapchat nimekuta videos. Shena, una Snapchat?
Mi sina, ila nasikia Snapchat kuna mambo.
Okay, Snapchat ndio watu wanatumiana videos, picha, kwa sababu unaweza ukaziweka zikaza kudisappear.
Mm.
Ama unaweza ukaziweka, Snapchat, I don't have Snapchat.
Mhm.
Nilikuwa nayo mtu wangu, watu tunaanza mahusiano nilikuwa nayo, alafu enzi hizo sijatulia, akanishika huko Snapchat nafanya vitu, so nikaambiwa nisi download tena Snapchat. Anyways, jamaa ananiambia
Ukaambiwa una wewe mwenyewe pia uliamua kwamba uitaki tena.
okay Shena, na mimi mwenyewe nikaona nishakuwa mtu mzima.
Eh, eh.
Jamaa ananiambiaje Snapchat sasa, huyu girlfriend wake ambaye siku zote anafikiri ni mtu mzuri, ni yuko yeye tu, hamna mwingine.
Mm.
Snapchat kuna videos anafanya vitu na majamaa wengine kama wawili ama watatu, na mmoja wa huyo jamaa ni rafiki yake huyu mshikaji ambaye walikuwa wanasoma wote China.
Ooh.
Kumbuka wakati wako China, unajua zile community za Tanzania, mkiwa wa Tanzania mko sehemu fulani, wote mnafahamiana. So one of the guys alikuwa rafiki yake huyu jamaa.
Mhm.
Wakati jamaa yuko na huyu msichana kule kwenye relationships, kwa mimi kwenye relationship, demu huyu msichana alirudi Bongo na jamaa naye akarudi Bongo, kumbe jamaa anaendelea kujimegea.
Anajisevia.
Na mimi nikamwambia, guess what man, huyu mshikaji huyu inawezekana toka China alikuwa anafanya hivyo vitu na mwanamke wako. I won't be surprised.
Oh my God.
But anyways, it was so bad for the guy kwa sababu ye akilini kwake alikuwa anajua huyu mwanamke, this is it, this is the love of my life.
Ndo anaenda kuwa mke wangu.
Na ni story kama hizo nyingi unasikia kwa watu ambao wako Marekani and vice versa.
Mm-mm. Oh my God.
So crazy, crazy, crazy world.
Yeah. Manake sasa kama unajijua una mambo, si umalize tu mahusiano, uenjoy maisha yako huko, kwa nini utake tena kuingia ila kuna watu wanapenda drama au ni kuwatumia, yani wanamfanya mwenzao kwamba ni nani, ni option kwamba huku ukienda ndivyo sivyo, nina huku pa kunishikilia au
Msichana ni, yeah, ni kuto kujitambua tu, kuto kujua muda wako umefika ama vipi. Sababu kuna watu wana miaka 25, 26 wanafikiria okay, I still got time, but really muda huo ndio muda wa kuwa na mtu ambaye mna build naye maisha.
yeah. Ni kweli kabisa.
So I think people, watu wanafikiri they have time, but really you don't have time.
Mm.
You don't have time.
Yeah. Mm. That's true. Na kwenye hiyo age ya 20 something alafu unapata mtu ambaye yuko serious na wewe, say hiyo mbona ni bingo.
Yeah.
Hiyo ni bingo, ni ngumu sana.
Yeah. Yeah, kwa sababu jamaa alikuwa ananiambia alikuwa anataka kumfanyia process huyu dem kwa sababu alikuwa na green card, anataka kumfanyia process huyu girlfriend amlete Marekani akae naye.
Mm.
Yaani kipindi anaenda kumcheki by surprise, alikuwa ameshaanza process wa aende waoane ili amfailie na yeye green card ili na yeye aje huku.
Mm. Ila unajua ukiwa moyo wako uko pure kwa mtu, yaani Mungu lazima atakupa sababu za kukuonesha kwamba hapa sio, hapa sio.
Alafu yeah. Oh, yes.
Mhm.
Actually it was the right thing to do jamaa alivyoenda by surprise, kwa sababu angependea kupoteza muda, nafikiri huyu mtu ni mtu wake, kumbe the whole time.
Mm. Ya maanake angemfailia afike Marekani, afu akifika Marekani na mwanamke naye angemfailia mpenzi wake.
Ama angefika Marekani kama tabia zake ni hivyo, anaingia mitini. Unajua stories pia ambazo watu wanaleta watu hao, alafu watu hao wanakwambia kuna jamaa ameleta girlfriend wake kutoka Bongo, sijui ilikuwa Dallas, jamaa wa Dallas.
Mm. Mhm.
Baada ya mwaka mmoja sijui miaka 2, mwanamke anamwambia like, "I think we are growing apart."
Wow. Wow.
Mwanamke akachukuliwa na jamaa mwingine. So mwanamke anakwambia hatuku grow apart wakati uko Bongo, umesubiri nikulete huku ndio anaambia habari za ku grow apart. Come on.
Wow. Wow. Lakini pia kingine mi nataka hapo hapo tuzungumzie, kuna hawa watu sana sana wanaume ndo wanafanya hivi, unakuta wanaishi abroad na wana uwezo wa kuwa wanaenda Tanzania na kurudi abroad, lakini wanaenda wanaoa Tanzania, wanaoa kabisa, alafu mwanamke anamwacha Tanzania tena, unakuta mwingine ameachwa labda ndo mjamzito, anapata mpaka mtoto wa kwanza, wenyewe wanaishi abroad, mke anaishi Tanzania mpaka anazaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, wanaonana labda mara moja au mara mbili kwa mwaka.
Yeah.
Unakuta labda likizo moja anaenda, anaweza akakaa labda mwezi, anarudi, alafu anaenda labda likizo nyingine, anakaa few weeks, anarudi. Kwa hiyo kuna ambao wanaenda labda mara mbili Tanzania, huku kuna wengine wanaenda mara moja Tanzania. Hao wewe unawaongeleaje? Maana mimi kuna vitu sivielewi kabisa. Najua nikijaribu kufikiria kwa nini wanaume wengi wa nyumbani wanafanya hivi, bado sipati jibu.
No, it's the same thing. It's the same. Yeah, it's the same theory tulikuwa tunaongelea, ni kujielewa tu, kujifikiri, kujua muda wako wa kusettle down ni upi.
Mhm.
Ila hiyo step ya kuwa na familia kabisa ndio sielewaji mimi mwenyewe.
Mm.
Hiyo unasema mtu yuko Bongo, unakuta amempa mwanamke huko ujauzito, amempangishia nyumba, na huku abroad na penyewe ana mtu wake.
Yeah. Mm.
I mean, that's too much for me. Unajua mwanamke mmoja hivyo na stress shana. Mi sijioni niwe na wake wawili watatu. Mwanamke mmoja ana tayari stress kibao.
Kwa nini lakini unatuambia wanawake tuna stress?
Alafu bado we na no, wanawake, yani kuwa na mwanamke mmoja shena siku hizi ni kasheshe. Sasa muda wa kuweka hapo namba
Sio starehe tena, ni stress. Mwanamke mmoja sio starehe, ni stress tena.
No, I mean it's fine. I'm just saying it's nice kuwa na mwanamke mmoja. It's very nice kwa sababu unajua okay, you are done.
Mm. Mm.
Ila when stuff happens na wewe mwanamke mmoja, you know how it goes.
Mhm.
It's crazy.
Mm.
Hasa imagine huyu, let's say your main one anakupa stress, alafu your side anakupa stress. Kazi zako nyingine unafanya vipi? Me, I can't. Ingawa sometime kama huyu wa pembeni ananijijua ni wa pembeni, huwa wanajua you know what's crazy? Kuna wanawake ambao ni side chicks ambao they know how to play the side chick game.
Mm. Mhm. Yeah.
Yaani unakuta mwanamke wako wa pembeni anahakikisha, anaweza kukwambia hivi, umemnunulia mama nani maua mara ya mwisho lini? Hivi wewe, yani for real.
Kwa hiyo ndo ambaye anayefanya ndoa yako iongeze miaka.
Sisemi it's not, it's, yani mwanamke wa pembeni anaweza kusaidia ndoa yako idumu. Let me clip this.
Mm. Mm.
Mwanamke wa pembeni anaweza kusaidia ndoa yako idumu kabisa.
Mm.
Ukiwa na mwanamke mmoja ukapata matatizo na mwanamke wako, then hauna mwanamke wa pembeni wa kukushauri jinsi ya kufanya, kwa sababu mwanamke ndo anamjua mwanamke vizuri.
Mm. Mm. Mhm.
So mwanamke wa pembeni anaweza, for instance, ataniambia nimekorofishana na mke wangu, naenda kwa side chick, namuelezea, ananiambia, "Okay, ngoja niingie online nikutafutie maua, ni personalize ile kadi."
Mm.
Yani ataandika kadi vile anataka mwanamke, yani ataandika hiyo kadi vizuri, atafuta maua mazuri, au atakwambia, let's say uko out, this is a real example, uko out na side chick, ikifika saa 6 side chick ambaye ni responsible anakwambia, "We, sitaki matatizo, mi nataka nikuone tena weekend ijayo, rudi nyumbani sasa hivi, sasa hivi, rudi nyumbani kabla mama nani hajaanza kuleta kelele nyingi, tusije tukashikwa."
Mm. Ila wanaume mna kazi.
Kwa anaku keep in check. No, anaku keep in check. Ila hao ni maside chick ambao wako wanajua position yao. Kuna side chick wengine wanataka wachukue nyumba nzima. Well, that won't last kwa sababu nao unaingia same position ambayo sio.
Mm.
Ila maside chick wanaojua kucheza position zao, whew, I salute you guys.
Mm. Mm.
Ingawa I'm not saying wanaume wachukue maside chick, I'm just saying kuna those kind of women too.
Okay. Na unajua mimi huwa nashangaa unakuta kwamba huyu mwanaume ana mwanamke nyumbani Bongo ambaye huyu mwanamke anajiona yeye ni main, na huko aliko naye ana mwanamke ambaye huyu mwanamke naye anajiona naye ni main. Alafu yanakuja majukumu. Tanzania zinapigwa simu, ada ya mtoto, sijui nini majukumu. At the same time anaishi naye naye anampa naye majukumu.
No.
Huyu mwanaume hivi atakuwa yuko sawa kweli?
Na usinichekeshe mimi saizi.
Kwa nini ni story ambayo unaijua hii eh?
Wote wanajiona main. Wote wanajiona main. Hebu tuache hii topic kwanza.
Eh, kila mmoja anajiona mimi, anajiona mke na huyu naye anajiona mke na huyu anatoa majukumu. Zinapoingia message za majukumu zinaingia huku na huku. Ah, ise huyu mwanaume anaweza kaa mzima kweli?
Haya Shena, mi nishawahi kutokewa, yani nacheka kwa sababu hizo situation nazielewa. Nishawahi kutokewa na situation kama hiyo mimi personally.
Mm. Mhm.
Sijui wale wanaume tumeumbwa tofauti maybe, I don't know. Kuna nishawahi kwenda Bongo, sema hii ni zamani kabla ya mahusiano.
Mm.
Nilikuwa na wife tayari, ila tulikuwa hatujaoana, alafu ndo tulikuwa tumeanza mahusiano kama mwaka. Kwa hiyo ilikuwa sio, hatuko serious kihivyo.
Ah, wewe ndo ulikuwa unaona mko serious kihivyo, lakini yeye alikuwa anajiona mko serious.
Ila still yes.
Okay.
Yes, okay.
Ehe.
I take back, yeah. So nilitokewa na situation ambayo thank God hiyo situation iliisha vizuri, I can say.
Mm.
Nilienda Bongo.
Mhm.
But still mimi kwangu ilikuwa bado, yani tuko wote, ila ni ule mwaka wa kwanza bado, kwa sababu unakuta umetoka kwenye mahusiano ambayo yamedumu mwaka mmoja, miaka miwili, umeingia mahusiano mengine yamedumu miezi 6, umeingia mahusiano mengine mko mwezi wa 5 wa 6.
Mm.
Kwa akilini kwako unaona maybe nayo yenyewe atakuwa ni yale yale. Anyways, ilikuwa mwaka gani ule nirudi Bongo mara ya kwanza?
Mhm.
Nilivyorudi, okay, this is a long story, nitaifupisha.
Mm.
Nilivyorudi Bongo nikakutana na mwanamke mmoja Mholanzi, mtokea Holland, Arusha.
Mm. Mm.
Unajua Arusha wageni ni, I mean, population ya wazungu ni wengi Arusha.
Yeah. Mm.
So unanisikia?
Eh, nakusikia, nakumbuka kastori kidogo, lakini ehe, tusimulie.
Oh yeah. I think I said this story a long time.
Mm.
Anyways, turudie. Nikutana na huyu msichana. Oh yeah, nikupa hii story. Yes. But for the new people. Nimekutana na huyu msichana wa Holland.
Mm. Mhm.
Nimekutana naye Arusha. Then alikuwa ameenda for missionary works.
Mhm.
Na nimekutana naye my last week. Ilikuwa nimekutana naye weekend hii, then weekend ijayo naondoka. So tukaelewana, tukavibe. Hatukukutana kwa nia ya kufanya anything. Ni wale watu mnakutana nao just random conversation and then mnashangaa mmeanza kuclick.
Mm.
Yani kuna chemistry fulani kinajiform. That's what happened.
Mhm.
And then tukapeana mawasiliano. The next day, hey, what you doing? Let's go for lunch. We went for lunch. The next day, hey, what are you doing? Dinner, dinner. So that whole week tukawa ni kukutana, kukutana, kukutana. Then nikaondoka. We kept on talking, but the chemistry with this woman was so strong to a point that wakati anaondoka TZ akaniambia anataka kupita Nairobi For one week kabla hajarudi Holland.
Mhm.
Mimi kwa ujinga wangu nikamwambia, sasa uogopi unaenda Nairobi, unaenda Kenya peke yako, as if huyu mwanamke alikuwa travel the world by herself, right?
Mhm.
Auogopi kwenda Kenya peke yako? That is dangerous. Nairobi is dangerous.
Mhm.
Akasema, yeah, but I'm gonna be fine. Maybe do you wanna come? I was like, yeah, I think, mind you, nisharudi Marekani, I think I can come.
Mhm.
So nikapiga mahesabu pale, nitoe wapi hela ya ticket? And hizo actually I'm broke as fuck. Nitoe wapi hela ya ticket ni fly kutoka US kwenda Kenya, ni spend one week na huyu mwanamke? Same time nina mwanamke wangu Marekani already, but huyu mwanamke wa Ulaya alikuwa very different.
Ooh.
Wanawake wa Ulaya compared to Marekani, nilikuwa naona it's like an adventure, sababu wazungu wa Marekani, they are totally different na wazungu wa Ulaya. So nikaa naona this is something new, something different.
Ehe.
Nika fly kutoka US kwenda Nairobi.
Mhm.
Nakumbuka hiyo hoteli amesha also wasichana wengi wa Europe, wazungu wengi wa Europe hawapo materialistic. Je, wanawake wa Marekani, they are very, what do you do for work, how much are you making?
Yeah.
Wanawake wengi wa Ulaya, they are not like that. Wakikupenda, they just like you for you.
Mm, yeah.
So it's like everything anataka kwenda half half. Kalipia hoteli Nairobi, nimebook flight, nimefika airport, amesha book taxi, yuko na taxi anansubiri, tumeingia kwenye taxi, tumerudi hotelini. Okay, the next day tumezunguka Nairobi. The next day tumechukua train ile ya kwenda Mombasa. So we stayed in Mombasa kwenye resort for
Mhm.
like the whole weekend. Then akafly kwenda Holland, I flew back to the US.
Mhm.
So nikaa kwenye position ambao niko na wanawake wawili ambao ukiniuliza, so who did you love, I don't know. Ili neno love, I don't even know what love means, because
You're just confused.
it's very confusing, because at that point hutaki kumpoteza, siwezi kumwacha msichana wangu, right? Sababu I don't have any reason kumwacha.
Mm.
Sio kwamba simpendi, I still have feelings kwa msichana wangu.
Kwa hiyo Andrew, ulikuwa kwenye position ya love and lust au ulikuwa kwenye position ambayo mwenyewe pia huelewi kama ni love and lust?
I don't understand, kwa sababu ingekuwa ni lust, ingekuwa ni lust, like labda nilikuwa kwenye position ya experimental, kwa sababu huyu msichana unajua lust, mwanamume akilust ni anataka afanye tu mapenzi na wewe akuache, si ndio?
Mm. Mm. Yeah.
That, I consider that lust. Uko out, umemwona msichana, umependa maumbile yake, unataka kufanya naye tu mapenzi, umwache.
Mm.
But it wasn't like that kwa huyu msichana.
Mhm.
It was the whole thing. It was just everything, everything.
Wow. Ooh.
She's so caring, also because she's a very nice person. Unajua kuna wanawake wengine for the streets. Huyu mwanamke, she's very nice, amegraduate, anataka kufanya kazi UN, yuko mwaka mmoja yule wanapewaga sijui mwaka mmoja kufanya humanitarian works.
Mm. Yeah.
So she's a nice woman. So maybe because nilikuwa sijakutana na mwanamke wa hivyo. So now napigia simu, I'm talking, napigia simu washikaji, nawaelezea the whole situation, naambia mwanangu, sasa kuna dem yuko Netherlands, man, nafikiri sijui nampenda huyu dem, like she makes me feel so different, ila pia hapa nina mama la mama hapa, I don't know what to do.
Mm. Mhm. Mm.
So anyways, tulikuwa naongea na wanaume wa bongo wakuwa na familia huku na huku. It gets to a point inabidi umake a decision, like, okay, what do I need to do? So ukisha usipo make your decision, so kwa mfano mimi nisingeamua kusema, "Ah, you know what, huyu mwanamke yuko Uholanzi, niko Marekani, how is this thing going to work?
Mhm.
Like tutakuwa tuna travel every month, it's so expensive kwenda bara jingine, how is this going to work?"
Mm.
Na yeye mwenyewe anachukia Marekani.
Mhm.
Mind nisha wakati naongea naye, I'm like, do you wanna move to America?
Mhm.
Like, do you ever think about coming to the US? Na wanawake wa Ulaya, they hate America.
Mhm.
So I know for a fact she don't wanna be in America.
Mm.
Sijui kwa nini, but most Europeans don't like Americans.
Mm.
So nikaona hii situation ya Mholanzi is not gonna work.
Sasa mfano nikuulize swali la kizushi hapo.
Nikaona nikamwambia
Kwa mfano yeye angesema kwamba yuko tayari kwenda Marekani alafu na akaje, ingekuwaje?
yeah, Well, nishafikiria hizo scenario zote, nishapanga kabisa. Nitamwambia huyu msichana hapa kwamba naenda training jeshini, kwa sababu nilikuwa jeshini bado.
Mhm.
Nitamwambia naenda training jeshini.
Mhm.
Instead of training jeshini, kumbe nitakuwa, kwa sababu huyu akija Marekani atakuja maybe for one week kutravel, si ndio?
Ah, mfano angesema yuko tayari kushift.
I have some. Well, I don't know. I'm glad haikufikia hiyo point. I'm glad hiyo point hakufika. But wanaume wengi wakifika kwenye hii position, kwa sababu Shena, trust me, almost kila mwanaume yuko kwenye, ameshakuwa kwenye position ambayo they have to make a choice kati ya mwanamke huyu na mwanamke huyu.
Mm. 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 Mm.
Usipo make that choice, ndio unasikia mtu ana familia tatu, familia nne.
Mm.
Like, I understand how he gets to that point.
Yeah.
Real quick, rafiki yangu ni Nigeria, anaendesha matruck. Ana familia Alabama, ana mwanamke na watoto wawili Alabama, ana mwanamke na mtoto mmoja Memphis. Familia yake, the main family, iko Houston, Texas. Huyu mke wake ana mtoto bado. Friends tunajua. His family, they don't know anything about these other families. Anadili vipi na familia tatu na stress za Marekani? No clue. Anyways, part 2 of the video iko hapa chini. Subscribe ili usipitwe kama sija upload. Kama nimesha upload, angalia hapa chini the rest of the episode